Wa kwanza, tukaja Jumapili iliyopita tukasoma Mwanzo mstari wa pili, na leo Jumapili hii iko kwenye Mwanzo mstari wa tatu. Sema amen. Unajua kitu kinachotatiza watu ni mafumbo ya Biblia. Biblia ni kitabu ambayo siri yake imefichwa kwa wengi. Ndio maana watu wengi wanaweza wakasoma Biblia, lakini matokeo ya yale wameyasoma katika Biblia inakosa kudhihirika katika maisha yao, inakosa kuonekana katika maisha yao. There is what we call the reading of the word. There is what we call the understanding of the word. There is what we call the knowledge of the word. There is what we call the wisdom of the word. And then there is what we call the final thing is the manifestation of the wisdom that was in the word. The manifestation of the wisdom, the knowledge, and the understanding when it comes together of the word of God which you have read, for it to start working in your life. Ili watu, Biblia ina neno inayoweza kufanya kiwete akatembea. Biblia inayo neno inayoweza kufanya ukawa milionea. Biblia iko na neno inayoweza kufanya kipofu akaona. Biblia hii iko na neno ndani yake inayoweza kufanya mtu ambaye masikio yake imefungika ikafunguka akaanza kusikia. Biblia hii ina uwezo wa kufanya serikali ambayo wewe unaitaka iingie kwa mamlaka ikaingia, lakini tatizo ni kuisababisha hiyo neno idhihirike, yaani imanifest, ianze kuonekana. Hiyo ndiyo tatizo, hapo ndiyo kuna changamoto. Watu wanasoma Biblia, si ati kwamba hawasomi. Hata kwenye magari watu wanasoma Biblia, watu wana Biblia kwa simu, watu wana Biblia mahali popote wanaenda, wanachoka na maisha, wanaanza kuisoma Biblia, iwe ni katika simu, iwe ni Biblia yenyewe. Lakini tatizo ni kwamba ile wanayoisoma hawaioni ikiapply kwenye maisha yao, hawaoni ikijitokeza na kudhihirika katika maisha yao. Sema amina. Hapa ndipo siri imefichika, hapo ndipo siri ya Biblia iko, hapo ndipo chakula kilichoiva kikatayarika ya Biblia iko. That is where the Bible is. Biblia haiwezi kukua tamu kwa maisha yako kama haifanyi kile ambacho umesoma. You want to be at the top. The Bible has ability, has that power to put you at the top. But how can I make the Bible to make me be at the top? Hapo ndio tatizo. Biblia siri yake iko katika kitu kinaitwa ufunuo, the revelation of the Bible. You speak to the gates of Kitengela, they obey by the revelation of the Bible. You speak to the gates of Nairobi, they obey. The principalities, the powers, they obey by the revelation of the word. The Bible says there was a gate that was called Beautiful. Kulikuwa na njia, mlango ulioitwa mzuri, ambaye ilikuwa inatumika kuingia kwa hekalu. Watu walikuwa wanapita pale wakiingia kwenye hekalu, wakienda kuabudu. Biblia inasema pale nje palikuwa na mtu alikuwa kiwete tokea kuzaliwa kwake, tokea tumboni mwa mama yake, ameketi kwenye malango ya kuingia hekaluni miaka, maana alikuwa mzee. Biblia inasema alikuwa akichukuliwa na watu wao kutoka nyumbani kwao, watu ambao wa kwao walimtumia kujitengenezea mapato. Kunao ndugu zake walioona advantage ya mtu huyu.
Ya kwamba tunaweza kumtumia huyu mtu kutuletea chakula chetu cha kila siku. Wakakuwa wanamchukua asubuhi, wanamwambia wewe hauna faida kwa familia hii, the only benefit unayoweza kutuletea ni tukuweke kwenye mlango utuombee pesa kwa watu wanaingia kufanya ibada. Walimwambia wewe huwezi lima shamba, wewe huwezi kushona mashini ya nguo, wewe huwezi kufua nguo ukaanika, huwezi ukatupikia chakula ukatuletea kwa meza. The only thing you can do for us, wewe utupeleke, wacha tukupeleke kwenye malango ya kuingia hekaluni, maana watu wanapita hapo. Biblia inasema hatukuambiwa ni wa familia gani, hatukuambiwa baba yake, hatukuambiwa mama yake, maana hawangetaka ajulikane ni wa nani. Biblia inasema akakaa pale kwa muda mrefu, akakaa sehemu ile kwa miaka mingi akiomba. Just like you and me, that the people of your family might be taking a certain advantage of your life. They have gone to witchcraft, wakaambiwa nyota ya huyu ni nyota iliyo na nguvu nyingi, wakaichukua waitumie kwa manufaa yao. Biblia inasema siku moja Petero na Yohana saa 9, sema saa 9, sema saa 9, saa 9 moja, saa 9 moja. Pamekuwa na saa 9 mingi, na hiyo sio siku ya kwanza ya Petero na Yohana kuingia hekaluni kupitia ile mlango. Wamekuwa wakiingia. Ni kweli uongo? Wamekuwa wakiingia. They have been passing there. Saa 9 ikifika, walikuwa ni mitume, wanaacha shughuli zao, kama vile Waislamu wanaacha shughuli zao, wanaingia kwenye hekalu kufanya maombi yao, kupeleka sala zao mbele za Mungu. Biblia inasema saa 9 moja, 1 3 o'clock, masaa ya maombi, ikawa ni siku ambayo imebadilika kwa maisha ya yule mtumishi wa Mungu. Biblia inasema Paulo, Petero na Yohana walifika pale, wakamnenea maneno ya ufunuo, wakamwambia kile unachotaka kwetu inaweza kuwa ni fedha, kile unachotaka kwetu inaweza kuwa ni dhahabu, lakini sisi hatujabeba fedha, hatujabeba dhahabu. Fedha na dhahabu haina nguvu ya kukupea miguu ya wewe kusimama. Fedha tunaweza kupatia kiwango unachotaka, lakini haina uweza ya kukupea mguu ukasimama, ukaingia hekaluni, ukarukaruka pamoja nasi, ukaimba pamoja nasi. Biblia inasema wakamwambia, lakini kile ambacho tuko nacho ndani yetu, yaani ufunuo wa mambo yale ambayo Kristo aliyaleta duniani akayaweka ndani yao, wakamwambia leo hii tunakupatia hiyo. Biblia inasema akawakazia macho, akawaambia, wakamwambia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na uende. Haleluya! Saa 9 yako inaweza kuja siku yoyote, inaweza kuja mahali popote. Sema amen. Saa 9 yako inaweza kuwa ni leo, inaweza kuwa saa 9 yako ya wewe umekuwa ukiombaomba pesa, wewe umekuwa unakula chakula kwa kubahatisha, wewe unaweza kuwa huwezi ukaona miaka 5 utakuwa wapi. Leo hii Mungu anaweza akakutengenezea matumaini ya miaka yako 5 inayokuja. Sema amina. Biblia inasema nilipowafundisha Nikawaambia Mungu sio kiumbe, maana Mungu hakai mahali binadamu wanakaa. Mungu hakai mahali malaika wanakaa. Maana Biblia inasema kabla malaika watengenezewe makao yao inayoitwa mbinguni, Mungu alikuwepo. Ndio maana Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Malaika wanakaa wapi? Wanakaa mbinguni. Kwa hivyo Mungu, kulikuwa na wakati hakukuwa na mbingu, kulikuwa na wakati hakukuwa na dunia, lakini Mungu alikuwepo na alikuwa na makao yake, lakini sio mbinguni, maana aliumba. Biblia inasema akaumba mbingu, Biblia inasema akaumba nchi. Kwa hivyo hakuwa mbinguni na hakuwa duniani. Akatengenezea mbingu kusudi la viumbe fulani, akatengenezea dunia kusudi la viumbe fulani ambao ni wanadamu. Hivyo tukajua kwamba Mungu hatujui ni kiumbe gani, maana sio kiumbe. Hatujui Mungu nani, lakini yupo. Ukuu wa Mungu huwezi kuitengeneza kwa akili yako. Jinsi Mungu anakaa huwezi kuitengeneza kwa akili yako. Huwezi kumtengeneza Mungu, huwezi ukamchora Mungu kwa akili yako. Mahali watu wengi wanaanguka mtihani, ukimwambia mtu leo hii unaweza shika milioni ifikapo jioni kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu ameshamchora Mungu, anaona kwamba Mungu hawezi, hiyo haiwezekani. Anaona haiwezekani, maana amemweka Mungu ya kwamba ni level ya binadamu, ni level ya malaika. Lakini ile siku utajua ya kwamba Mungu level yake sio ya malaika na sio level ya binadamu, utakuwa ukiambiwa kwa uwezo wa Mungu unashika milioni kabla jua itue, unaamini na unaenda. Sema amina. Mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa anajua ukuu wa Mungu. Mfalme alipoenda kwake akamwambia Elija, tunafanya nini? Maana saa hii mji unaangamia na kiangazi, mji unaangamia na njaa. Biblia inasema akamwambia neno moja, akamwambia kesho mnamo masaa kama hii unga utakuwa inauzwa kwa shekeli moja. Na ni unga ilikuwa hakuna kwa shekeli ndani ya hii mji. Akida msimamizi wa vyakula akasema hata mbingu ifunguke leo, hiyo kitu haiwezekani, maana akili yake iko katika economy, iko limited na economy ya dunia. Akasema haiwezekani. Maandiko inasema Elisha akamwambia utaona lakini hautakula, maana umekosa kuamini Mungu. Hautakufa, utaiona ikifanyika. Ndio ujue Mungu hatoshani na economy ya nchi. Akamwambia utaona. Na Biblia inasema wale wanaukoma, sisimami pale sana, mnajua hiyo historia. Wanaukoma wanne wakasababisha neno la Mungu kwa mtumishi wake ikatimia. Biblia inasema yule akida alikuwa anapita, akasikia ngamia zinaingia ikiwa imebeba vyakula, unga kwa wingi. Akakimbia kufungua mlango kushangaa ni nini hii inakuja, maana ilikuwa inakuja na vishindo. Alipofungua mlango tu, alipoiangalia migongo, akaona kweli ni ile unga nabii alisema. Ngamia ikamkanyanga kichwa, ingine ikamkanyanga mgongo, ingine ikamkanyanga mguu, na hapo ndipo alikufa. Sema Bwana Yesu, ninakuamini kwa maana hakuna neno lako linaweza anguka bila kutimia. Sema Bwana Yesu, leo hii ninakuamini, na mimi kuna kitu Ninataka. Mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, hata mimi kuna kitu ninataka kwa maisha yangu. Ninaamini neno lako ya kwamba unaweza ukanifanyia kabla jua haijatua. Sema amina. Simpigie Yesu makofi. Biblia inasema, nikawafundisha kwenye chapter 2, kwenye verse 2, kwenye aya ya pili. Nimeshawahi kuambia watu kwenye mtandao, nikawaambia kuna aya za Biblia unaweza ukazisoma mchawi akaanguka mchana peupe. Kuna aya za Biblia ukizisoma malaika ambayo wanatumika duniani wakawacha shughuli zao wakakuja kukusikiliza. Hii Biblia, hii kitabu inaitwa Quran, inakuanga imekopi Biblia. Kwenye Quran kuna maandiko, kuna aya ukisomewa kwa Quran unakuwa na wazimu, unashikwa na wazimu, wanaita albadil. Kweli urongo? Si tuko Kenya? Si mmewahi kitu kama hiyo? Kuna aya ukisomewa kwa Quran kichwa chako inaruka, hata ugonjwa inakuingia. Wanasema anashika, akinyosha hii kidole, akishika sehemu fulani, asome hiyo aya, majini 1299 zinaamka, zinafuata hiyo neno. Hiyo Qurani yao inasema kuna aya zikisomwa majini, viumbe vinaitwa majini vinakuja kusikiliza. Hivyo ndivyo ilivyo. Kunayo aya ukizisoma kwenye Biblia majini ya mji zinatoka, haziwezi zikastahimili uzito na mamlaka ambayo hizo aya za Biblia imebeba. Kuna aya za Biblia ukizisoma, ndugu yangu, na kuhakikishia na ni ukweli, malaika wote walinzi wa dunia wanapiga magoti wakusikilize. Malaika hawasikilizi neno la Mungu la Biblia wakiwa wamesimama kama binadamu, wanasikiza Biblia. Ukiisoma, uisome katika kweli, uisome kwenye ufunuo, malaika wao husikiliza neno wakiwa wamesujudu. Hujapata hiyo vizuri? Malaika usikilize neno la Mungu wakiwa wamesujudu kifudifudi, wamelala flat, tumbo kichwa ikiwa chini. Ndio maana unatakikana usome Biblia katika ufunuo. Mwambie Roho Mtakatifu wa Mungu, nipatie ufunuo wa maandiko. Haleluya. Nikawaambia Biblia inasema Roho wa Mungu alikuwa ameelea juu ya maji, juu ya. Kwa hivyo maji ilikuwa vitu vyote unaiona kwa macho yako leo imetoka ndani ya maji. Hata hii mabati imetoka ndani ya maji. Na ndiyo maana Yesu niliwaambia, nitawafundisha siku moja siri ya kwa nini unapaswa kubatizwa kwa kutumbukizwa ndani ya maji, maji mengi. Tena sio maji ambayo imewekwa dawa chemical, maji ya pool. Unatakikana utumbukizwe ndani ya natural bodies, either bahari ama lake ama mto, mahali maji ni natural, kama mto wa Yordani. Ukitumbuki. Zamani sisi Wamasai tunajuanga vitu mingi, maana Wamasai walikuwa watu wa Mungu. Ukiwa na kisirani ambayo inakufuata sana, kwa sisi Wamasai unaambiwa Enda kwa mto, kuna kitu inaitwa njoro, njoro hii unaambiwa uingie uoge na hiyo maji alafu utoke, hiyo kisirani itaondoka. Especially kama wewe ni mtu ambaye unashikwa shikwa na polisi ovyo ovyo, unaambiwa uende uoge ndani ya hiyo maji na utoke uende, tumbukia ndani ya hiyo maji, oga uende. Kuanzia hiyo siku hiyo kisirani inaondoka. Hiyo ni ufunuo. Yesu Kristo alisema mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Jina tatu zote ziko kwenye Mwanzo, zote ziko kwenye Mwanzo, yote tatu. Saa hii kuna injili imeinuka, wanasema Roho Mtakatifu wa Mungu hayuko, ni wawili tu, Mungu Baba na Mungu Mwana. Lakini tutakuja kuichallenge very soon hiyo mafundisho. Siko kwa hiyo. Biblia inasema kulikuwa na maji. Maji imebeba siri nyingi, na ndiyo maana mchawi anaweza akatumia kioo, majini inaweza ikatumia kioo, maana kioo imetengenezwa kwa kutumia maji. Maji imebeba siri mingi sana. Biblia inasema Roho wa Mungu alikuwa ameelea juu ya maji. Kwa hivyo hakukuwa na miti, lakini ndani ya maji knowledge ya Mungu ilikuwa imeshaona mti ndani ya maji. Hakukuwa na binadamu, mwili wa binadamu umetengenezwa kutoka kwa maji. Hata wanasayansi wanajua na wanasema 90% ya mwili wa binadamu imetengenezwa kutokea kwa maji. Na Biblia inasema Roho wa Mungu alikuwa ameelea juu ya maji. Nikawafundisha kwamba Roho wa Mungu sio kiumbe pia, ni hekima ya Mungu. Yaani is the knowledge of God. The Holy Spirit, in another word, is the knowledge of God. Out of knowledge, God created the earth. Soma Biblia. Sasa leo nataka nikufundishe kwa ufupi, dakika 15 imetosha. Nikufundishe the next verse. Fungua hiyo Genesis chapter 1 verse 3. Yeah. Chapter 1 verse 3. Inasemaje?
Soma kwa uwezo wa Mungu.
Amina.
Haleluya.
Yeah.
Mungu akasema iwe nuru,
Mungu akasema iwe nini?
iwe nuru.
Tusomeni pamoja. Ukitaka neno la Mungu liingie ndani yako, ikisomwa unasoma pamoja na msomaji. Yaani Biblia inasema neno la Mungu akasemaje? Ikasema naye Mungu akasemaje?
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu akasema iwe nuru, Ikawa nuru. Tosha. Biblia inasema naye Mungu akasema iwe nuru, na pakawa na hii nuru. Sio jua, maana ukija utakuja utateremka chini, enda ukajisomee, utakuta kuna mahali sasa jua ilitengenezwa itawale mchana, na mbalamwezi ikatengenezwa na nyota zitawale usiku. Sasa hii nuru sio nuru ya jua na sio nuru ya mbalamwezi na sio nuru ya nyota. Is a different hidden word. Ni neno lililoandikwa lakini kwenye fumbo lililofichwa. Unaambiwa nuru. Kwa wale wa kukimbilia watasema ni jua, kwa wale wa kukimbilia wengine watasema ni mbalamwezi, kwa wale wa kukimbilia watasema ni nyota. Lakini ukikaa kwa umakini chini ya Roho Mtakatifu wa Mungu utajua sio jua, sio mbalamwezi na sio nyota, ni nuru ingine ambayo imefichwa. Uelewa wake, ufahamu wake umefichwa binadamu Wa kawaida asielewe, mpaka ukuwe mtu wa kiroho sana. Biblia inasema pawe nuru. Katika hii nuru sasa ndio vitu vyote vilianza kutengenezeka. Kwenye hii sasa, unajua hii nuru ni nini? Leo nataka nikujulishe. Hii nuru ni sheria. Hiyo nuru ni nini? Ni sheria, the law. Ndio hiyo nuru. God set the law because out of the law everything came up. Hakuna kitu unaiona hii dunia haina sheria, na hauwezi ukaipata hiyo kitu mpaka uifuate sheria yake, ndio utaipata. Yesu akasema, mimi ndimi nuru ya nini? Mimi ndio nini? Mimi ndio nuru ya, na akasema mimi ndio njia, mimi ndio. Na Biblia inasema Yesu ni nani? Hapo mwanzo palikuwa neno, naye neno akafanyika mwili. Neno ndio alikuja wapi? Duniani. Kama neno la Mungu ni nini? Sheria. Wanadanganywa na mtu yoyote. Neno la Mungu ni sheria, sheria yake. Kila kitu iko na sheria. Ndio maana mchawi anaweza kukuroga kwa kutumia mti, kwa sababu anaiamrisha mti kwa kutumia sheria iliyoileta hiyo mti kuwepo. Mnanielewa? Haya mafundisho huwezi pata kirahisi, lakini ukikaa hapa, hata ugonjwa itakuwa ikikuja, unaiambia umekuja kwa sheria gani? Ni sheria gani imekupea mamlaka kuingia kwa maisha yangu? Unataka pesa, unaiuliza ni kwa sheria gani sikupati wewe pesa? Haleluya. Biblia inasema wazi, lakini kimafumbo vitu vimefika. Kila kitu kilitengenezwa kwa kutumia sheria. Sheria ndio msingi wa dunia, ambayo Daudi alisema misingi ya dunia ikitingika, mwenye haki atafanya nini? Mwenye haki anaishi kwa imani. Imani ni nini? Kuamini ya kwamba hii sheria iliyowekwa nikiifuata mambo yangu itanyooka. Haina tafadhali. Weka, napenda kutumia neno moja. Yesu alisema openly, akasema Mungu hunyesha mvua kwa mtu mwovu na kwa mtu mwema. Alikuwa anamaanisha nini? Akipata mbegu kwa mtu mwovu ya mahindi, atakula mahindi kwa wakati wake. Akipata mwenye haki hajaweka mahindi kwa shamba yake, ataomba chakula kwa mtu mwovu. Kumaanisha nini? Akisema ya kwamba Mungu hunyeshea, alikuwa anamaanisha sheria imelevel wote. Yule anafuata sheria ndio mambo inamwendea sawa. Yule afuate sheria mambo yake shauri yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila sheria hauwezi ukaona mahali unapakanyaga, hauwezi. Ayubu akasema Mungu aliziwekelea misingi ya dunia, misingi ya dunia. Kwa nini amesema the foundations? Mbona ameisema in plural? Kwani dunia iko na misingi ngapi? Kuna kitu inabebwa na misingi mbili? Hii nyumba inabebwa na misingi mbili ama moja? Kwa nini amesema ni Mungu aliweka?
Misingi. Soma, ukisoma Biblia na uielewe, Biblia ni kitabu mzuri na ni tamu sana. Anasema Mungu ndiyo amewekelea misingi ya dunia peke yake, sio msingi. Hebu fungua Job, Ayubu 38 usome usikie, sije kasema najitengenezea maneno. Misingi ya kila kitu ni sheria. The foundation of everything it's a law. 38 verse 4.
Nasoma kwa uwezo wa Mungu. Ayubu 38 aya yake ndogo ya 4. Ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi?
Tosha, tosha. Ulikuwa wapi nilipoweka nini? Misingi. Hiyo ni plural, ni mingi, sio moja. Nilipoweka misingi, sio msingi, misingi ya nchi. Aliweka sheria ya kila kitu kwamba hii itaitwa mti na utaratibu wake itakuwa 1 2 3. Hii itaitwa mawe, utaratibu yake itakuwa 1 2 3. Hii itakuwa mti ya matunda, hii itakuwa mboga ya kondeni, sukuma, utaratibu yake itakuwa ni 1 2. Hiyo ndio misingi. Kila kitu inaishi kwa sheria iliyowekewa. Ikiondolewa, mwenye haki atafanya nini? Kwa sababu kila kitu sheria ya kila kitu ikiondolewa leo, vitu yote inakauka, dunia inapasuka pa, kila kitu inakauka. Kwa hivyo maji ikawekewa sheria yake, wewe utaifanya mti imee, jua utaimulika kwa nyakati fulani, hiyo mti inahitaji jua, jua inahitaji mti, yaani vitu vyote viliunganishwa kwa pamoja ndio ikawa msingi. Wanasayansi wanaijua vizuri the law of science, wanakuambia the law of nature, the law of kwani the law of, kwani mwanasayansi akisema the law of nature anasema nini? Sheria, utaratibu wa asili, sheria ya asili. Na mwanasayansi kitu kinaitangwa miracle, inaitwa miracle kwa sababu imekiuka sheria za asili, ndio maana inaitwa, it is not a miracle kama imefuata utaratibu. Umeenda kwa daktari, umetengenezwa, macho yako ikaona. Hiyo wanasayansi hawasemi miracle. Lakini nikikuombea leo macho ifunguke pa, wanasema it's a miracle, maana imekiuka, hakuna dawa imewekwa. Haleluya. Sema Bwana Yesu, ninakupenda. Leo nimejua ya kwamba kila kitu iko na sheria. Sasa sema ewe pesa, sema ewe pesa, ewe dola, umetengenezwa kwa sheria. Ninakuamrisha juu ya sheria iliyo juu ya sheria zote ambayo ni Kristo, uje kwa maisha yangu. Hiyo ndio maombi. Umesikia? Simple and clear. Unaiongelesha tu. Simple, clear. Sio magoti mpaka magoti inavimba. Unaombea pesa ikuje. Simple tu. Wewe pesa, ulitoka kwa mti? Ndio. Ulitoka kwa mti, najua inakujibu. Ni wewe ndio usikii.
Inakujibu, iko kwenye atmosphere. Wewe pesa ulitoka kwa mti, ndio. Unajua kazi ya mti ni nini? Ndio. Basi timiza. Na ile spirit ambayo inasimamia pesa, because kuna spirit inasimamia pesa, asikudanganye mtu. Pesa iko na spirit ambayo hiyo spirit yake, hey, acha niambie watumishi, ni kama ni watanielewa. Hawanielewi. Kuna kitu kinaitwa watchers. The what? Who are the watchers? Unaweza ni explainia who are the watchers? The watcher are the spirits who are kept, kila spirit kwa ajili ya kutimiza, kuikamilisha sheria iliyowekewa hiyo kitu. Ni mti, kuna sheria iliwekewa mti, kuna hiyo inaitwa the watcher. Hiyo spirit ambayo wanaita the watcher ndio anailinda sheria ya hiyo mti. Haiwezi kukua mbao kama mwenye anataka kuitolesha ikuwe mbao hajaruhusiwa na the watcher wa hiyo mti, haiwezi. Na pesa inatoka kwa mti. Kwa hivyo unaiambia tu pesa kirahisi, wewe roho ya pesa, mlinzi wa miti, siku ile uliruhusu mti itoe pesa, ulijua kwamba ni kwa ajili ya binadamu, sio kwa ajili ya malaika, sio kwa ajili ya majini, sio kwa ajili ya mapepo, ni kwa ajili ya binadamu. Kwa hivyo wewe mlinzi wa miti uliyeruhusu pesa ikatoka kwa mti, nahitaji hiyo pesa. Anasema mimi ndiyo ukweli, njia na uzima. Mtu haji kwa Baba yangu ila kwa njia yangu. Huwezi enda kwa Mungu bila sheria. Hii ni mafundisho simple tu. You cannot go before God bila kutimiza sheria fulani. Kuna sheria, utaratibu ambao unapaswa kuifuata. Kwani ni watu wangapi wanaomba? Si ni wengi? Ni wangapi hao watu wote wanaomba wanaweza ponya vipofu? Wote wanaweza ombea ugonjwa kama pasta ikatoka? Sio wote. Lakini kila mtu mkono wake umewekewa kitu fulani. Ukishaigundua na sheria yake, hata uta struggle. Kuna mtu akianza biashara ya peremende anakuwa milionea. Au unaweza patiwa milioni 10 uanze mabiashara ufungue, baada ya miaka 3 imeanguka yote, hiyo milioni 10 una maana hukuitiwa hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Najaribu kukufungua macho yako ya kiroho. Hizi ni vitu vya kiroho. Ni vitu ambavyo ukielezea watu wa kimwili hawawezi elewa, maana ni mafumbo ya kiroho. Mtumishi wa Mungu akasema life is spiritual. So if you are not connected to the spirituality, forget about prosperity. Forget about it. But you will begin to prosper the day you will be connected to the spiritual world. Hapo ndo mambo yako itaanzia. Hiyo ndio siku utaanza kusema one. Hapo ndio one yako inaanzia. Ile siku utajua kujiconnect na ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Misingi ya dunia.
Chochote unayohitaji kwa hii dunia iko na msingi yake. Know the reason of everything. The moment you will know the reason of everything, you will be able to command it with authority and it operates and it accepts. Ukija kuiambia maji, umehakikishwa kunimaliza kiu. Ukiikunywa haing'ang'ani, inamaliza kiu automatically. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sipendi kuwachokesha. Nilisema dakika 10 na, lakini mwerevu anapokea kitu na anaenda nayo. Hiyo ni verse 3. Bado kuna verse 4. Ukikuja utapata ufunuo yake. Ukipata ufunuo yake, ukisha the 7 days, siku saba, siku saba ya uumbaji wa mbingu na dunia imekutosha kukutoa kwa shida huko ndani. Ukipata ufunuo ya hizo siku ngapi? 7. Kwisha. Ushikanishe na uti wa mgongo wa Biblia. Nikwambie the backbone, neno ambayo ni backbone imebeba Biblia yote. John chapter 3 verse 16. Very simple. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee ili kila amwaminie. Hiyo ndio uti ya mgongo ya Biblia. Hiyo ndio uti ya mgongo ya hii Biblia yote. Sasa ukijua tu, oh, kumbe wewe mti unapaswa kunifanyia hivi. Kumbe wewe mawe unapaswa kunifanyia hivi. Kumbe wewe chuma unapaswa kunifanyia hivi. Sasa itabidi unifanyie leo hii, maana Mungu alidhihirisha mwana wake. Unaambia mti, umetoa pesa, wewe pesa njoo, kwa maana mwana wa Mungu ameshadhihiri, ameshakuwa manifested. Kwa hivyo upendo wa Mungu umeshadhihirika duniani, kwamba Mungu ananipenda kuliko malaika, ananipenda kuliko majini, ananipenda kuliko jini. Ikikuja unaiuliza, wewe jini, umepata mamlaka gani kuguza mboni ya jicho la Mungu, kuguza kile kitu ambacho Mungu anakipenda? Njaa inakuja, unaiuliza, wewe njaa, unakuja kwenda wapi? Hii sio masaa yako, hii sio wakati. Tusimame, tusimameni, tumalize. Unataka nitoe nikemee pepo? Pepo inatoka, pepo inatoka kwa kujua ufunuo, inatoka peke yake. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Unampinga shetani kwa njia gani? Ha? Kwa maombi? Ukweli. Akikuja akileta unamwambia wewe ni nini unaileta? You are not supposed kuileta hii. Umeileta kwa mamlaka gani? Umeileta chini ya sheria gani? Ndakuja nikufundishe mahali ambapo unapoomba ile rabashaka yako yote mahali inaendanga inafanyiwa vipimo, ndio ujue kwa nini haijajibiwa na ndio ujue kwa nini ilijibi. Vita ya mbinguni. Mambo haya ni sijui nizame sana, niende sana ama ningoje kidogo. Biblia inasema wakati alipofunuliwa Yohana akamwona Yesu, alisema kwenye mdomo yake imetoka upanga ukatao kuwili. Upanga ni nini? Paulo anasema neno la Mungu ni sasa Paulo so Yohana aliona nini? Aliona neno la Mungu kwenye kinywa ikatao kuwili. Kuwili ni usiku na mchana. Yaani iko na control, iko na authority ya usiku na authority ya mchana. Kuwili, left and right, mbele Na nyuma imetawala, iko kwenye mdomo yako. Kwa hivyo nguvu ya nyuma iko kwa mdomo ya Yesu, nguvu ya mbele iko kwa mdomo ya Yesu, nguvu ya kulia iko kwa mdomo ya Yesu, ya kushoto iko kwa mdomo ya Yesu. Hizo ni points ngapi? Nne ambao binadamu amepewa: north, south, east, west. Hakuna point ingine. Hiyo ingine ni wanasayansi wanajiongezea. Simple and clear, si ndio? Si ni kweli? Upanga. Kwa hivyo wakati ambapo shetani anataka kufanyia kitu, ukiomba maombi ikitoka inafika kwenye marketplace ya ulimwengu wa kiroho, inafanyiwa vipimo. Huyu ameomba 1 2 3, malaika wako, kila mtu ako na malaika wake, na pia ako na demon ambaye amekuwa appointed juu ya maisha ya huyo mtu. Viumbe ngapi? Pepo na malaika. So ikifika kwenye ulimwengu wa kiroho inafanyiwa vipimo vya kotini, ni kama koti. Mungu ni jaji na huwezi muona, sheria aliyoiweka ndio jaji. Ni watu wengi wanasema God is not fair. God is very fair, lakini sheria aliyoiweka ikikosa moja ama mbili, hiyo inasema weka kando, inaketiwa chini hiyo maombi yako. Ndiyo ameomba gari, hatukatai gari ziko dunia na ilitengenezwa kwa ajili ya binadamu, lakini mtu huyu hajafika kiwango ya kupewa gari. Kwa nini? Angalia wakati tulipoingia kwenye hiyo familia, ile maagano ambayo shosho yake aliweka, na aliweka kwa kutumia kondoo fulani, aliweka kwa kutumia ng'ombe fulani iliyochinjwa saa fulani, wakati jua ilikuwa imesimama ikiwa inamulika angle fulani, na wakati hiyo nyota yake huyu ilikuwa imemulika pande fulani. Kwa hivyo saa hizi bado hiyo nyota yake imemulikana na wakati ile ambayo sacrifice ilitolewa ya kutupatia hii familia tuitawale. Kwa hivyo kwa mamlaka yetu hatujaruhusu hii familia kwa wakati huu watu hawa waendeshe magari. Inaangaliwa, inaonekana damu ya hiyo ng'ombe, maana Yesu alisema damu ni wa, inaangaliwa, inasema na kweli kuna damu inaongea, inapinga gari ya huyu, inapinga mesha kupanda ndege, kuna damu kweli. Unapaswa saa hii ukuwe uko Marekani wewe, saa hii upasi kuwa hapa, nasiongee uongo, I'm speaking the truth. This time, this season, unapaswa ungekuwa Marekani. Saa hizi wewe ungekuwa unashughulikia hiyo, yani uko kwenye kazi yako, lakini haipaswi kuwa unaifanya kwenye michanga ya Kenya. Unapaswa kuwa unaifanya raha ya ofisi, lakini imezuiwa na maagano iliyowekwa kabla ya wewe kukua, na ni mpaka ufike mahali ya kupambana na hiyo maagano kwenye sheria inayostahili, ndio mambo yako itafunguka. Manake maagano haikufi, haikufi. Kuna watu wanapaswa kukua kwa maofisi kubwa kubwa sana, maisha mzuri ambayo kila mtu anatamani, lakini hawako, sio kupenda kwao, maagano inawazuia, na wanaomba, wanafunga, lakini ikifika kwenye ulimwengu wa kiroho inasemekana hii maombi haijafatwa na sheria. Maombi ingine lazima itolewe sadaka. Ukienda kufunga, usiwahi funga maombi kama hujatoa sadaka.
Ukishasema Mungu, nataka kufunga kuanzia Jumatatu siku 3, toa sadaka yako, 2,000, 3,000, 100,000 kama uko nayo, mwambie Mungu, hii ndio sadaka, nasonga nayo mbele. Sasa hakuna lugha ingine ambayo ulimwengu wa kiroho inaelewa, ni lugha ya maagano. Na maagano huwa inafanyika kutumia dhabihu, matoleo. Maagano haifanywi kwa mdomo, inafanywa kwa kutumia dhabihu. Natoa hii kwa ajili ya kitu fulani na fulani. Shatora Mesai laitoyanda loboi. Ni vitu vigumu, vimefichika kwa wanadamu, lakini hii madhabahu Mungu amenileta ili niitoe sasa. Sema amen. Sema amen. Ukienda kwa makini, ufuate mafundisho yangu kwa makini, nina hakika mwaka haiwezi isha kama hujafunguliwa. Ikiisha si kuitwa na Mungu, na maneno nayoyaongea sio ya Mungu. Lakini kama ni ya Mungu, kaa kwa hii madhabahu every Sunday, kuja kila Jumapili, wewe njoo, njoo tu usikilize, nikufundishe. Ukienda ndo ufikirie, utafakari, uone kama itafanyika. Na huyu Meshak utaenda, maana hiyo portal haijafungika. Hiyo portal iko, lakini kuna demon amesimama, na huyo demon ni muungu wa familia wenu, is an idol of your family, yule ambaye babu zako waliwapeana nyinyi kwa huyu. Yeye alienda kwa mganga, alikuwa anataka ulinzi wa watoto wake, akafanya maagano bila kujua. Shetani ukienda kuomba msaada kwake, kitu cha kwanza anakuambianga weka maagano, mimi nitakufanyia hivyo, nataka milioni 10, mimi nitakupea, weka maagano, nitakuwa kwa hiyo familia yako vizazi ngapi? Vizazi 100. Vizazi. Lakini Yesu alipokuja, alikuja kuitia nguvu sheria ya Mungu. Unampinga shetani kwa kutumia ukweli. Kweli. Anamwambia ndege, wakati Mungu alipomuonyesha Ezekieli ndege, the UFOs, the unidentified objects, flying objects, UFO. Mungu alipomuonyesha hizo ndege, aje ile vitu Ezekiel aliziona ni hizi mandege unaziona, lakini kwa mafumbo iliyofichi. Ukimwambia alipoona ilikuwa kwa ajili ya binadamu. Dunia ni kwa ajili ya binadamu, sio kwa ajili ya mapepo. Kama iko portal, yule aliyetoa damu iliyowapatia ruhusa kutoka kwenye ulimwengu wa kiroho mkaingia kwenye ulimwengu wa kimwili, nataka nisimame kumpinga. Hakuna pepo inaingia, inaruhusiwa kucross kuingia kwenye ulimwengu wa binadamu bila kufuata sheria fulani, bila kuruhusiwa na binadamu. Binadamu alipatiwa territory ya dunia, kwa hivyo ni yeye ndo anaruhusu chochote kitakachofanyika wapi duniani. So pepo anapoingia kwenye dunia, kunayo mtu binadamu aliyemruhusu. Ndio unaona akienda kwa mganga anaambiwa lete kuku mweusi, lete matawi fulani, leta mti fulani, leta mti fulani. Hizo vitu anaitishwa ndio patterns zinazoweka muhuri ya kumruhusu kama customer, kuruhusu barua yake ya huyo pepo kuwekwa chapa aingie. Acha nikufunulie kwa mwisho ndio twende, ndio uelewe nasema nini. Kulikuwa na mtu alikuwa amevamiwa na mapepo, alikuwa anajikatakata Katika siku za Yesu, yule mtu alikuwa anakaa milimani, alifungwa na minyororo, alikuwa anazikata, anaenda kwa milima. Yesu alipokuja akivuka kwenda, ilikuwa ni Galilaya ama Capernaum somewhere, akitaka kuvuka, aliposhuka tu yule mtu akamkimbilia, anamshtua na mawe, na ile mapepo ikaongea, ikamwambia Yesu, kwa nini umekuja kututoa kabla ya wakati? Kabla ya wakati? Wakati gani hiyo? Ni wakati gani hiyo yao? Tadanganywa uambiwe ati ni wakati wa mwisho wa dunia. Hapana, kwani huyo mtu ataishi mpaka mwisho wa dunia? Umekuja kututoa kwenye maisha ya hii familia kabla ya maagano yetu tuliyakania na mwenye alituleta haijai. Siku dunia inaisha, mapepo yote inatoka kwa watu, inakaa kando, haiendi kuzimu, na watu wanakaa sasa ndio Mungu anakaa kufanya hukumu. Malaika mahali pao, mapepo mahali yao, majini mahali yao, binadamu mahali yao, Mungu anakaa katikati. Hata kuna malaika atakaoenda kuzimu. Paulo anasema mtahukumu malaika. Kumwambiaje? Kulikuwa na siku nilikuwa nataka 10,000 nikaomba, mbona hamkuileta? Asipojibu kisawa sawa kwamba sikuileta kwa sababu ya 1 2 3, amevunja sheria. Vuka. Sema amina. Hiyo huwezi ipata hiyo injili. Ni injili ya ndani sana, lakini nakufunulia. Sema amen. Mapepo inasema ndio maana Yesu hakuziambia endeni kuzimu, aliziambia ingieni kwa ile nguru. Walimu request. Request. Ndio ujue kwamba ulimwengu wa kiroho vita yao sio hii kiherehere tunapiganga. Hii kiherehere tunapiga ni kiherehere ambayo ililetwa na Mrumi atupoteze akili, atu confuse theology, itu confuse, ifanye Mwafrika mpumbavu, ifanye mzungu ambaye atafuata dini mpumbavu, ndio waweze kututawala. Kafamilia kidogo kamekaa ikafanya mpangilio vile itatawala dunia, wakaleta theology, wakaleta tu mafundisho ya kupoteza wa mafundisho. Ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wao na vita yao ni ile ulisikia kwa Ayubu, shetani akiomba kwenda kumjaribu, na ile ulisikia shetani alipokuja kumjaribu Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu, anaambiwa imeandikwa, na yeye anamjibu na si imeandikwa pia. Hivyo ndivyo ilivyo. Wakati unapoomba mapepo inasema imeandikwa, tuko hapa kwa haki. Malaika anarudi nyuma. Biblia inasema Danieli anapiga magoti siku 21 kwenye anga, malkia wa anga, yani mkuu wa anga ya Waajemi anazuia majibu kuku. Sio hiyo, sio panga kwa panga. Anasema no, kile kilileta wana wa Israeli Babylon haijatimia. Alikuwa anampiga kwa njia hiyo. Sema Bwana Yesu, kumbe kuna ukweli ambayo imefichika. Naomba unijulishe, nifundishe, nipe hekima iliyofichika, nipe maarifa ambayo imefichika, nipe ufahamu ambayo imefichika, nipe siri ambayo imefichika, niache kuwa mtumwa kwa dunia ambayo ulinipea kuitawala, kukuwa mkuu. Ninapaswa kutawala dunia. Hakuna mfalme ambaye hatoi neno kwa kinywa chake, kila kitu kikamtii. Kwa hivyo falme zote, wakuu wote walio duniani wanapaswa kunitii, maana mimi ndio mfalme wa dunia tokea wakati dunia iliumbwa na ikawekewa misingi yake. Kila sheria imewekwa kwa ajili yangu. Nijulishe siri za sheria ya kila kitu ambayo inahusikana na binadamu. Mimi umenificha Mambo ya ulimwengu wa kiroho, na wao ulimwengu wa kiroho wafichwe mambo yangu, ili nipate kutawala vile napaswa kutawala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, sema amen. Haleluya. Pendo kuu, pendo kuu, pendo kubwa, pendo la Mungu ni kuu.